BMG pamoja daima.
Pamoja na kazi kubwa iliyoshafanyika kujibu hoja zingine nyingi, lakini bado ingekuwa vizuri zaidi tukaweza kuzijibu na kuzifuta zote, tukabaki bila hoja. Na mimi niseme tu, wenzetu wanaohusika na mazoezi haya ya kujibu hoja, tusiwe wavivu wakati mwingine, tujibu hoja kwa wakati. Na mwongozo wa mkoa ulikuwa ni kwamba kila baraza la kawaida kuwe na ajenda ya kudumu ya hoja zilizotolewa na jawabu, kwa sababu ofisi ya CAG si kwamba inahitaji kupokea majibu majawabu ya hoja wakati tu kabla ya msimu wa kwenda kwenye laki. Mnaweza kuwa mnajibu hoja mnazipeleka kwa kadri mnavyozijibu, kwa sababu hiyo itasaidia sana kuondoa mzigo huu ambao tunahangaika nao wakati tunakaribia laki. Lakini niseme Mheshimiwa Mstahiki Meya, tuendelee kujikita kwenye kujenga uwezo wetu wa kimapato. Jiji la Mwanza bado lina fursa kubwa ya kujenga uwezo wa kimapato, lakini sio tu kujenga uwezo wa kimapato, kudhibiti mapato yetu, yawe yale yanayotoka kwenye serikali kuu, yawe yanayotoka kwa wafadhili au mapato yetu ya ndani. Bado hilo ni jukumu kubwa sana. Kwa hiyo katika zile hoja ambazo bado zinaonekana kulegalega kwenye kuongeza mapato au kudhibiti mapato, ningekuomba Mstahiki Meya na baraza lako mziwekee nguvu zaidi. Na miradi imeshaanzishwa mingi, tuisimamie vizuri, tuisimamie vizuri ili iwe na tija kubwa. Lakini mimi nasema swala la kutoa 10% kwa wanawake, vijana na walemavu ni jambo moja, lakini tija ya fedha hizi ni jambo lingine. Kama jiji tusimamie kuona tija ya fedha hizi. Fedha hizi bado naweza kusema kabisa kwa kujiamini, bado hazileti tija kubwa sana kwenye jamii, sababu bado usimamizi haujaimarishwa. Lazima ili tukubaliane. Sasa fedha ni nyingi. Jiji la Mwanza, mkurugenzi, umetoa shilingi ngapi mpaka mwezi ule taarifa yetu ile iliyopita?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tumetoa shilingi milioni 760.
Milioni 760. Milioni 760 si chache kwenye vikundi vya kina mama, vijana na walemavu, sio chache. Kama tutaweka nguvu kuzisimamia na tukawa tunatoa kiwango hiko takriban kwa miezi sita sita, kwa vyovyote vile, Mstahiki Meya, tunatakiwa tukipita mitaani tuone hali za wananchi wetu zinabadilika.
Mkurugenzi wetu wa Jiji la Mwanza akishirikiana idara ya fedha jiji hili amefanya ubunifu mkubwa ambao tutegemea. Amefanya ubunifu ambao ameenda mpaka hatua ya kushirikisha mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, sababu wao ndio wanaokaa na wananchi na wanajua kwamba ni watu wangapi ambao ni wajasiriamali katika mashina yao. Sasa kwa utaratibu huo ambao tumeufanya kwa kipindi cha takriban mwezi mmoja, tumekusanya zaidi ya bilioni 4.9.